Mimi naitwa David Ndibalema, ni mkurugenzi wa uandaji viwango. Kurugenzi ya uandaji viwango ni moja kati ya kurugenzi nne za Shirika la Viwango Tanzania. Majukumu yake makubwa ni kuandaa na kutangaza viwango vya kitaifa katika nyanja zote za kiuchumi, na pia kurekebisha na kurejea viwango ambavyo tayari vimeshaandaliwa, kuangalia kuona kama bado vinafaa kwa matumizi. Jukumu lingine la kurugenzi ya uandaji viwango ni kutoa mafunzo kwa wenye viwanda na wafanyabiashara kuhusu uzalishaji bora na utoaji huduma bora kwa kuzingatia viwango. Pia kurugenzi hii inahusika pia na masuala ya kukusanya na kuhifadhi taarifa za viwango mbalimbali, viwango vya ndani lakini pia na viwango vya nje. Kwa hiyo kuna wale wanaohitaji viwango labda vya kimataifa wanaweza kuvipata hapa Shirika la Viwango kupitia maktaba yetu iliyopo hapa makao makuu. Pia tuna kurugenzi hii pia inashughulika na utafiti ambao unasaidia kupata taarifa za kuandaa viwango. Kwa hiyo ndio majukumu makubwa manne. Kwenye nikianza na hilo jukumu la kwanza la uandaji viwango vya kitaifa. Kwanza labda kiwango ni chapisho la kitaalamu linaloelezea matakwa ya msingi ya bidhaa na huduma au mifumo yanayolenga kuhakikisha ubora, usalama, ufanisi katika tasnia mbalimbali. Na kwa kawaida kiwango huwa kinaandaliwa kwa kupitia kamati za kitaalam zinaitwa technical committees. Na hizo kamati za kitaalam huwa zinahusisha wataalam kutoka vyuo vikuu, kutoka taasisi mbalimbali za serikalini, wizarani, lakini pia na kutoka kwa wazalishaji wenyewe kwa maana ya viwanda na vyama vya, kwa mfano shirikisho la viwanda na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na uchumi wetu kuna maeneo yamepewa kipaumbele. Kwa hiyo hizo sekta, hizo kamati za kitaalamu ambazo ziko kama 109 zimegawanya katika sekta ambazo tunaona ni za muhimu kiuchumi, I mean, za kipaumbele, ambazo hizo sekta 9 ni chakula na kilimo, ambapo hao wanaandaa viwango vya bidhaa ya chakula na kwenye nyanja ya kilimo. Alafu kuna ngozi, sekta ya ngozi na nguo. Alafu kuna sekta ya mazingira. Alafu kuna sekta ya madini na teknolojia ya uzalishaji na teknolojia ya uchimbaji madini.
Pia kuna sekta ya kemikali na bidhaa zake, hiyo ya nne. Alafu kwenye upande wa masuala ya kiufundi kuna sekta ya ujenzi, kuna sekta ya uhandisi umeme, sekta ya uhandisi mitambo, kuna sekta ya General Technics. Hizo ni ziko sekta 9 hapo. Yes. Kwa hiyo kila sekta inaandaa viwango kwenye hizo sekta zake. Mpaka sasa tumefanikiwa kuandaa viwango takriban 3,334 mpaka mwaka fedha ulioishia 2020. Na tunaendelea na kwenye uandaji viwango, licha ya kuandaa viwango vya kitaifa ambavyo ni national, lakini pia tunashiriki katika uandaaji wa viwango vya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo kwenye upande wa kikanda sisi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ni wanachama wa Shirika la Viwango Afrika kwa maana ya ARSO, African Regional Standardization Organization. Lakini pia tunashiriki SADC. Huko kote tunashiriki katika lengo ni kuwianisha viwango. Tunapowianisha viwango ina maana kwamba viwango vinakuwa yani tunatumia kiwango kile kile. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya biashara kwamba bidhaa unayozalisha hapa Tanzania kama imekidhi matakwa ya kiwango ambacho kimewianishwa kikanda, inakuwa ni rahisi kufanya biashara na kushindana kwenye soko la kikanda. Lakini pia kupitia kurugenzi hii Shirika la Viwango ni mwanachama wa Shirika la Viwango Duniani kwa maana ya International Organization for Standardization. Na lengo hapa ni lile lile kwamba kuwe na viwango. Kwa hiyo kwa sababu kwenye hiyo ISO, International Standardization Organization, inashirikisha nchi wanachama kutoka duniani kote, na sisi tumekuwa tunashiriki kwa karibu kwenye kamati za kitaalamu katika uandaji wa viwango kwenye ngazi hiyo ya kimataifa. Na kutokana na wanachama wetu na ushiriki wetu, tuna fursa ya kutumia hivyo viwango ambavyo vimeandaliwa kimataifa, tunasema tunaviadopt kama national standards, kwa sababu tumeshiriki na tumeona mahitaji yanaendana na mazingira yetu, basi tunaviadopt kwa maana tunaviasili kwa viwango vya kitaifa. Lakini pia kwa watumiaji ambao wako hapa nchini wanaweza wakapata viwango hivyo kwa bei rahisi baada ya sisi kuwa tumevi-adopt.
Mimi hapa mbele yenu ninaitwa Mhandisi Johannes Maganga, ni mkurugenzi wa upimaji na ugezi katika Shirika la Viwango Tanzania. Kwa Kiingereza ni Director of Testing and Metrology Services. Maana ugezi kidogo inaletaga shida. Kwa hiyo kurugenzi hii majukumu yake makubwa ni kusimamia shughuli zote zinazohusiana na masuala ya upimaji wa bidhaa pamoja na ugezi au calibration za vifaa au mitambo vinavyotumika viwandani, kwa maana ya kwamba sisi tunafanya scientific and industrial metrology, ndio scope yetu inapoishia upande wa shirika la viwango. Ukienda kwenye legal metrology inafanywa na WMA, ndio tunapopishana hapo. Kwa hiyo katika sekta hiyo huwa hatuingiliani, maana watu wanaweza wakasema mbona mnafanya calibration na WMA wanafanya calibration, lakini sisi tunafanya industrial and scientific metrology na wao wanafanya legal metrology. Kwa hiyo kazi zetu za kila siku ni upimaji, ni upimaji na ugezi. Shirika la viwango kwa sasa hivi tuna maabara ambazo tumezigawa kwa kila maabara na upimaji wa bidhaa tofauti na nyingine, ziko 9. Kwa maana ya kwamba tuna maabara inayopima chakula, tuna maabara ya microbiolojia, tuna maabara ya kemia, tuna maabara ya nguo na ngozi pamoja na pamba, tuna maabara ya kupima vifungashio, tuna maabara ya umeme, tuna maabara ya mechanical, ni Kiswahili sijui inaitwaje, mechanical engineering, uhandisi mitambo. Halafu tuna maabara ya ujenzi pamoja na maabara ya metrology ambayo ndio inafanya shughuli za ugezi. Kwa maana hiyo tuna maabara 9. Katika maabara hizi tuna maanalyst wa wafanyakazi general, maabara kuna maanalyst, yani wale wanaofanya kazi za kupima wapatao 125 ambao wanafanya kazi hizo za kupima pamoja na ugezi. Maabara zetu zimekuwa accredited, zimepata ithibati ya umahiri, kwa maana kwamba ukitoa maabara ya nguo pamoja na pamba na ngozi ndo haijapata accreditation. Na wakati ule kabla hatujagawa majukumu ambayo tuliongezewa majukumu yaliyokuwa ya TFDA, tulikuwa tunapima na vifaa tiba ambavyo vilikuwa ni condom. Condom tulikuwa tumepata accreditation, lakini baada ya swala la condom kurudi kule TFDA, TMDA, kwa hiyo ile maabara ikabaki haina accreditation, lakini zilizobaki nyingine zimekuwa accredited. Kwa hiyo bidhaa tunazopima, matokeo tunayoyatoa sisi yanatambulika huko duniani huko. Hata ukienda Ulaya, ukienda wapi, yale matokeo ambayo tunatoa sisi kwa maabara zetu yanatambulika. Kwa maana hiyo ndo mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Pamoja na hayo, maabara zetu sasa hivi tumeweza kupata vifaa vya kisasa zaidi vya kupima bidhaa zote. Kwa hiyo tukienda kwenye maabara ya chakula tumepata vifaa zaidi, kwa sababu katika maabara zinapata sampuli nyingi katika shirika hili ni maabara ya chakula. Maabara ya chakula kwa sasa hivi tunapata mpaka wakati mwingine sampuli mpaka 1000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani maabara hiyo inafanya kazi kubwa kwenye upande wa upimaji wa bidhaa. Na vifaa, baada ya kupata vifaa, kuongeza vifaa vya kisasa, sasa hivi tuna uwezo wa kupima average kwa mwezi kwenye maabara ya chakula. Tunaweza kupima vyakula aina mbalimbali, sampuli zipatazo 750 mpaka 800. Kwa hiyo bado tunaongeza uwezo kutokana na kwamba hata idadi ya wafanyakazi bado tunahitaji kuongeza wafanyakazi pamoja na kwamba tumeongeza vifaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.